Benki wanatoa pesa kwenye biashara yako kwa kuangalia cash flow ulionayo, kwa kuzingatia asset unazomiliki. Ndio maana unakuta mfanyabiashara anasema, da, sisi hatukopesheki benki, benki hazitujali, benki hazitupi pesa, kwa hiyo hatuna namna. Unalalamikia kila mtu anaweza kutoa pesa kwa namna moja ama nyingine, hawezi kutukopesha. Ni kwa sababu hujajua jambo moja. Benki hakupi pesa tu kwa sababu wanakupa pesa kama mfanyabiashara. Hapana. Benki wanakupa pesa kwa kuangalia cash flow ulionayo, biashara yako imesurvive kuanzia miezi 6 mpaka miaka 2. Then wakishaona una qualify kwenye cash flow, kitu kinachofuata wanaangalia ni asset kiasi gani ulizonazo kwenye kampuni yako. Unaweza ukawa na cash flow nzuri lakini ukashindwa kulipa pesa ya kutosha kwa sababu biashara yako haina asset za kuweza kuback mkopo unaotaka kuchukua. Kwa mfano, unaomba mkopo wa milioni 10, ukiwa na asset za milioni 5 alafu cash flow yako ni kubwa, wataridhishwa na cash flow yako kwa sababu wanapata uhakika kulipwa pesa yao. Kitakachofanya kukupa nguvu ya wewe kupata mkopo wako wa milioni 10 ni at least kampuni yako iwe na assets za milioni 5, kwa sababu ikitokea umeshindwa kulipa pesa yao, at least wakipiga mnada assets zako ulizonazo watapata at least milioni 5, nusu ya mkopo wanaokudai. Na sasa ili kutengeneza mechanism nzuri, cha kwanza ni kutengeneza njia za kuthibitisha wewe ni biashara, hii ni cash flow ya biashara na hizi ni assets za biashara. Jambo la kwanza ni kuanza kwa kutengeneza portfolio ya kampuni. Kwa maana gani? Unaanza na usajili wa kampuni yako. Ukishasajili kampuni yako, then unakuja kuintegrate system zako za malipo na kupitisha kwako pesa kwenye akaunti maalum za kampuni. Ukiwa na akaunti maalum zinazopitisha pesa, hapo unapata proof ya kuonesha kweli una cash flow. Kwa sababu cash flow hauendi tu kuambia pale mimi nimeuza au kupa madaftari, no, watakuomba bank statement. Na bank statement zinatakiwa zionyeshe majina ya akaunti yawe sawa na jina la kampuni ambalo limesajiliwa. Ukishakuwa na kampuni, ukawa na akaunti zako za benki, miamala yako yote ipitishe kwenye akaunti yako ya benki. Then kwa sababu hii ni kampuni ina ulinzi wa kisheria, una uwezo wa kuhifadhi assets zako ulizonazo. Moja. Pili, inakusaidia kuonyesha kampuni yako ina assets zenye thamani. Kwa hivyo muda unaohitaji kupata fund benki haiwi tena issue ya kuanza kujielezea maelezo mengi. Issue ni kwenda na documentation. Kampuni yangu ni hii, cash flow yangu ni hii, portfolio ya kampuni yangu ni hii. Definitely unakuwa umequalify kupata level yoyote ya fund ama investment kutoka kwa benki bila ya kuwa na kujielezea, kutafuta mtu ambaye atakuwa katikati, kutafuta mtu ambaye atakupitishia sijui dirisha la, hapana. Vitu vikiwa vimenyoka ni rahisi kufanya kazi. Nini cha kwanza? Cha kwanza ni kusajili kampuni yako. Kama unafanya biashara mpaka sasa hivi na una cash flow at least kuanzia milioni 5 na kuendelea, acha kufanya biashara kienyeji. Sajili kampuni yako kutengeneza mazingira rafiki ya kuweza kufanya kazi na taasisi za kifedha kwa maana ya benki. Na kama hujasajili kampuni yako mpaka sasa hivi, unahitaji kupata msaada wa kuanzia wapi mpaka kukamilisha kila kitu zote zikamilike, hapo chini kwenye caption kuna namba ya simu. Piga hiyo namba ya simu, mimi na timu yangu tutakupokea na tutakusaidia kukamilisha mchakato mzima na kukutrain kuwa the best CEO na kurun kampuni yako. Au comment neno kampuni hapo chini, nitakutumia DM namna nzuri ya kuweza kuwasiliana na sisi moja kwa moja.